Hivi mbona kama mtu alikuwa anapisha? Imekaaje? Au itakuwa ni mizimu?
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita, mwenzangu haujali, unaona shwari kwako kila kitu hakika, na ila ningependa ujue mwenzako
Una tatizo gani? Mbona unaniangalia hivi?
ni ngumu kukubali
Haujui tatizo langu, si ndio?
Mimi sijui, labda uniambie.
Hatuzungumzi kama umesimama. Hebu nikupe kiti. Maana wewe, sikuelewi siku hizi. Karibu kiti, acha nije huko kiti kingine.
Ako sawa kweli? Au anaumwa? Au shida yake ni nini? Mbona simuelewi muelewi? Ila sawa tu. Utaniambia tatizo yake.
Haya, umejileta.
Vipi?
Mi niko poa.
Mbona nakusalimia hausalimiki mwenzio, upo upo tu, kwani tatizo ni nini?
Wajua vizuri sina raha. Mara ngapi nimekutafuta kwa simu? Mbona hushiki simu yangu?
Sema sikukuwa karibu na simu wakati ulikuwa unanitafuta. Sasa mimi nitakataa kushika simu yako aje, nitashika nani mwingine? Sikuwa karibu na simu, basi kuwa mwelewa.
Yaani asieti kuwa mwelewa. Wewe unajua shida yangu iko wapi? Si eti ni uelewe. Unaelewa vizuri. Hmm? Kila saa na shida nimefanya hivi mkono. Kwani tena unipendi jamani? Wakati uliniahidi kabisa unanipenda.
Hapana, usifike mbali.
Hii inakaaje?
Usifike mbali, huku unafika mbali. We mwenyewe unajua hisia zangu ziko kwako zote. Sasa itakuwaje tena inafika mbali unaanza kusema sikupendi? We mwenyewe unajua ni kiasi gani nakupenda. Unajua ni kiasi gani nahangaika kwa sababu yako wewe. Nakuhangaikia wewe, napambana kiume kukupambania wewe. Lakini leo hii unakuja kusema sikupendi kweli?
Ila unajua hasira ni jambo la kawaida. Mi wakati mpiga simu yangu ushiki, mi nikajua haya basi. Hutaki kuongea na mimi.
Hapana, nilikuwa mbali, nilikuwa nimepita hivyo kutafuta kazi nione kama naweza nikapata kihela kidogo nikuletee, ila kwa bahati mbaya sijafanikiwa. Lakini hapo pa kusema eti sikupendi ondoa. Yaani hapo sio kweli kabisa. Unajua ni kiasi gani nakupenda, napambana, nafanya kila kitu. Yaani napambana kila kitu kwa sababu yako wewe. Kama sio wewe napambania mwingine nani, nilikuahidi kukupenda, kukutunza na kukulinda.
Na basi mpenzi wangu iko hivi. Tafadhali usiende mbali na simu. Wakati mwingine nikipiga simu yangu ushiki, mi nasikia vibaya. By the way nasikia vibaya sana.
Basi hilo haina shida, nitajitahidi kukuwa karibu na simu kwa sababu tu yako.
Tafadhali pokea simu yangu.
Lakini pia wewe kuanga mwelewa, acha kukasirika kasirika. Unajua unanipa wakati mgumu kwenye moyo wangu, wakati nafika naona
Sawa basi. Sawa basi, sawa. Mpenzi, hilo limeisha, sikasiriki mpenzi.
sawa basi usikasirike.
Karibu.
Asante.
Niambie basi. Vipi?
Vipi za huku mnaendeleaje?
Mimi niko tu jamani.
Pia mimi naendelea tu vizuri.
Mhm.
Sema tu hali ya kimaisha tu imekuwa ngumu kweli kweli.
Mm. Okay.
Lakini usijali, kila kitu nitaweka sawa. Yaani kila kitu nitakiweka kwenye mpangilio, nadhani maisha yetu yatakuwa vizuri.
Nakuaminia mpenzi wangu.
Cha umuhimu, cha umuhimu kwa sasa ni kuniamini na kunivumilia.
Najua itakuwa sawa. Ehe. Sawa.
Nikishaweka mambo yangu vizuri, mambo yetu itaenda vizuri.
Mhm.
Tunajua tangu nihamie huku, eneo hili mimi mgeni tena. Yaani najaribu tu nizoee zoee huku, lakini mambo yangu ikikaa sawa, usijali.
Nipo sawa basi.
Wewe kuwa mvumilivu tu.
Mpenzi wangu, mi sina shida. Ila mi uliniahidi kunipenda. Kwa hivyo mi naomba siwezi nikawa napiga simu yangu alafu ushiki. Inanifanya hata nafikiria una mtu mwingine. Ndio maana hushiki simu yangu.
Hapana, hapana.
Si unajua mawazo tu ya mwanadamu, kawaida tu.
Nani wa kulinganisha na wewe? Hebu jiangalie kwanza, kioo haidanganyi mama.
Ah.
Enda uchukue Uone.
Asante.
Yaani kwa vile ulivyo mrembo kweli.
Asa haya yametosha. Ah, ambeza yametosha basi ndo hivyo.
Kwa vile ulivyo mrembo kweli nikilinganisha na kiumbe kingine chochote cha ulimwengu hapa.
Asante.
Hamna mwingine zaidi yako.
Asante. Asante, nashukuru.
Sema nini, nilikaidi kukupenda na kukutunza.
Mm.
Niko tayari kufanya chochote kile kwa sababu yako.
Asante. Oh.
Kwa hivyo hilo hata ukikapiga simu wakati mwingine pia wewe elewa ni kipindi gani naumia.
Eh. Sawa sawa.
Kwa hivyo usijali, mi nipo kwa ajili yako tu. Sawa.
Nashukuru.
Basi mimi nakupenda sana mpenzi wangu.
Ah, asante. Asante mpenzi, nashukuru. Nafurahi kusikia hivyo.
Usijali, nilisema tu nipitie huku mara moja nikikusalimie, unajua ni siku kirefu bila kuonana na wewe.
Eh, sawa sawa. Mhm.
Kwa hivyo, wewe kuwa na amani.
Sawa.
Natamani siku moja tukuje useni wetu, nikuje kuangalia bado unasema wewe ndio malkia wangu. Sitakuposti ila nitakuchora kwenye boni zangu.
Oh.
Nakupenda sana.
Asante.
Basi mimi nadhani nikuache niende kwa mambo fulani.
Haraka hivyo, unataka kuondoka? Usiniambie unaondoka.
Kuna sehemu fulani nilikuwa nawahi.
Mm.
Kwa hivyo naomba tu uniruhusu niwahi huko nicheke mambo yangu sawa. Kama nikitokea huko mapema jioni tunarudi.
Basi sawa. Oh, sawa. Asante.
Sawa.
Tuonane. Usikose kupita jamani, usinidanganye.
Sawa, sikudanganyi.
Ah, sawa basi.
Nakupenda.
Bye.
Bye.
See you.
I swear to God, moyo umeshapiga hodi kwake, nishatulizana, nishacha mapepe, nasubiri ndoa tu, yeye ndo chaguo langu, chaguo la moyo wangu.
Mapenzi ni tamu.
Purchase your tracks today.
Kwani humu ndani hamna watu ama? Sasa nimeona viatu hapa.
Purchase your tracks today.
Nani huyo tena? We. Haya, ngoja nimuone.
Ah, vipi Bwana Oscar?
Ah, safi sana, kumbe ni wewe.
Ah, ni mimi. Mbona nabisha mlango muda mrefu tu ufungui? Kwani ulikuwa unalala?
Da, si hata kulala bwana Michael, si unajua tena hali yenyewe ndio kama hivyo, kama hujaenda job unabidi unatulia tu ndani.
Sawa, Bwana Oscar, mimi nimekuelewa.
Njoo tuongelee hata hapo basi, maana hapa naona mazingira hayapo vizuri.
Sawa. Sasa Bwana Oscar, mimi nilikuwa na haraka kidogo.
Mm. Mhm.
Mimi nilikuwa nimekujia kodi ya nyumba.
Sijui nikuambieje hata landlord, maana nikisema hivi utanionea kama nakudanganya kweli. Hapo penyewe nilikuwa nawaza ndani, nikasema ngoja nikuje nyumbani kwako mara moja nikuazime shilingi elfu ngapi? 2,000, maana kadi yangu ya bank hizi siku mbili tatu imeharibika, so nilihitajika kuenda kuishughulikia.
2,000? Kwani wewe mpumbavu? Hujielewi? Nahitaji pesa zangu za nyumba. Sitaki maelezo, sijui kadi ya bank nini. Mimi yenye nahitaji ni pesa yangu ya nyumba.
Sasa ndo hivyo, yani hapa penyewe sina hata mia, yani.
Naona ni kama hatutasikizana. Bwana Oscar, nipe hiyo 2,000.
Tufanye hivi. Ngoja nikatoke hivi nifike pale. Nione mshikaji wangu. Kama ataniazima hizo pesa, ndaenda moja kwa moja mpaka benki, alafu nitoe pesa, alafu nakuletea. Mbona mwezi wenyewe wa kwanza?
Sawa Bwana Oscar, mimi nimekuelewa. Unapatiwa kwangu, sitarudi hapa tena.
Ah, hilo limeisha baba mwenye nyumba huyo.
Sawa.
Yaani tajiri. Leo amenisamea. Baba mwenye nyumba mwenyewe fujo. Nyumba yenyewe sijui ni yake. Mbona anakaa ovyo ovyo? Au itakuwa aliua. Ah. Mama we. We.
Bwana Oscar, unasema aje?
Ah, baba mwenye nyumba. Kumbe hujaendanga vipi?
Ah, ah. Sitaki mambo ya ovyo.
Ah, mna ilikuwa tu yani napoteza poteza muda, so unajua tena. Nimekuelewa baba mwenye nyumba. Kumbe kanisikia. Niende ndani.
Vipi shangazi?
Poa, kwema.
Kwema.
Kuna nini? Mbona unakaa una jambo? Kuna nini?
Nilikuwa nataka kuongelesha kidogo.
Zungumza na kusikiliza.
Samahani shangazi, nilikuwa naomba hela ili nikatengeneze baiskeli yangu.
Baiskeli ina shida?
Ndio.
Shida gani? Imefanyaje?
Mguu wake umetoboka.
Na kama sina hela? Mimi sina hela, sawa? Hela mimi nilio nayo kwa sasa hivi nimenunulia nayo chakula ambacho utakula wewe. Sawa? Hivyo kama ni mambo ya hela kutengeneza baiskeli, kwani utakula baiskeli? Ah, nakuzungumzia hii, nakuuliza. Utakula baiskeli?
Lakini shangazi, hata 5,000 na wewe.
5,000 na wewe, unadhani 5,000 sio hela? Sasa hiyo hela yote natoa wapi? Wakati maisha yamekuwa magumu jamani, mimi natafuta hela, natoa wapi hiyo hela yote? Hebu tuyamalize. Mimi sasa hivi sina hela, sawa? Baiskeli weka, hela ikipatikana utatengeneza. Wataka kwenda wapi sasa hivi?
Kuna mahali nataka kwenda. Maana umesema huna hela, sasa sina mahali.
Hamna hela, sawa? Ila nikipata nitakupa.
Nimekuelewa.
Watoto wa siku hizi, huyu mtoto ina maana hajaniona hapa au ndio dharau? Ngoja nimuite. Wewe, hebu njoo hapa mara moja. Ina maana mdogo wangu siku hizi unakausha tu, au ndo hujaniona au ndio njaa za shule sasa?
Ndio maana sijakuona yani.
Nakuonanga mtaani mtaani nikajua we mtu mzima, kumbe bado unasoma. Haya, tuachane na hiyo hapa, mimi mwenyewe nina dili. Yaani hapa penyewe baba mwenye nyumba amenifuruga unyama, si unajua tena mazingira yenyewe mbaya. Sasa hapa nasema hujapakisha chochote kitu shuleni kule, uniazime hata angalau niende huku nikashughulikie.
Hivi unajielewa kweli?
Asema nini mdogo wangu, kausha bana. We mimi na wewe tumejuana zamani tu, afu kakako hapo Hayupo.
Hayuko.
Kaenda wapi?
Sijui.
Sasa basi toa chochote kitu hapo. Unajua nyi wanafunzi mnakuwa na mi pocket money, pocket money. Fungua bag.
Tukitoa wapi?
Hmm?
Tukitoa wapi?
Kwa hiyo una chochote kitu?
Sina.
Sasa penye umekuja nini? Changanya bana, ondoka.
Ambia nani?
Mwangalie kwanza. Wewe nisije nikakugeusia sura kwanza. Mtu mzima anatembea na hata hela. Hapa penyewe ndio mtu anaweza kuwa mwizi sasa. Ngoja niende.
Yule mtoto mama mjane anayekuomba kila siku inayoitwa leo. E Mungu wangu.
Huyu baba mwenye nyumba tena. Sasa hapa kishaumana, sasa nafanyaje? Ngoja nichore dili.
Foleni za mwangu haifiki yani, Mola sikumbi kalina wala.
Si ni Oscar huyu? Kweli huyu mtu ni mpumbavu. Huyu mtu ni mjinga kweli. Wewe Oscar. Umejisahau, si ndio? Unajifanya unioni?
Ah, kumbe ni wewe. Unajua tena nina mawazo bana, ndio nimetokea hivi watu nikakuwa nina haraka haraka kidogo, si unaona nimeweka kofia, yani ishara karibu mvua inanyesha. Vipi? Kwema?
Wapi hela yangu?
Ah, baba mwenye nyumba.
Ah, sitaki maneno mengi, Oscar.
Yaani hapa penyewe dili ishatik, nafika tu hivi chapo na deposit hapo na kurushia kwenye simu. Hapo vipi?
Ni vile nafuata tu mtu hapa saa hii. Tungeendanisha na wewe.
Ah, una au Nikufuate?
Niwekee kwa simu pesa yangu.
Kanishtukia.
Habari ya asubuhi. Nzuri. Ushajiandaa, uko tayari kuondoka? Haya, sasa hela iko hapa. Hii hela utampelekea mwalimu, sawa? Na ufikishe kwa mwalimu. Ukifika hivi, jambo la kwanza umpatie mwalimu hii hela. Pamoja? Mwambie ile hela ambayo imesalia tutalipa baadaye. Hivi iko sawa? Haya.
Kwa heri.
Wai.
Kwa heri.
Ah, kwa heri ya kuonana.
Baba mwenye nyumba sasa, leo kama akirudi lazima anifukuze kabisa, maana nimemdanganya na sina hata hela. Sasa nafanyaje? Nikisema niwe mwizi nitachomwa moto. Nimepata wazo. Ngoja nikajaribu hiyo. Hapa sasa kazi imeisha, lazima nipige hela. Safi sana mchungaji. Ehe, Bwana asifiwe, mdogo wangu.
Hivi kwa kazi zote Ambazo zimo hapa duniani. Umeona tu uwe mchungaji.
Kijana mdogo we, bado huchagua. Neno linasema la kwamba usihukumu mtu kuonekana na muonekano lake, chapo unafaa ufuate ni kwa nini Mungu ameingia ndani yangu na nikaona nieneze neno la Bwana.
Ama kweli Mungu amwachi mja wake.
Kabisa. Sasa hapo ndio maana nakupendeanga. Sasa nimeona juu wewe ni mtu wangu sana wa karibu, nikaona bora nije na wewe nikuombee, maana kuna mtu kaniita pale mara moja nimuombee. Nimeshaombea watu wengi sana. Nikaona nisikupite kwa kuwa unawahi shule, bado hujachelewa.
Sawa basi.
Kwa Bwana hakuna kuchelewa, unaweza kuingia saa yoyote.
Sawa. Amen.
Amen. Sema amen tena.
Amen.
Sasa mdogo wangu, najua huku ulikuwa unaenda shule na nimekusimamisha kidogo, si ndio? Kwa hiyo utaniwia radhi. Hili ni neno la Bwana na lazima ulifua.
Nifuate.
Sasa neno la Bwana inasema hivi, ndambariki yule anayetoa kwa moyo wake, iwe kidogo au kikubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mdogo wangu, huku unakoenda huku, mimi naona kabisa unaenda kupata mafanikio makubwa sana, endapo tu utazingatia sheria za Bwana. Amen.
Amen.
Sasa neno la Bwana linasema hivi, inafaa upande mbegu ya 310 ili mafanikio zionekane. Sema amen.
Amen.
Na kwa kuwa hiyo ya 310 halifanyi kazi siku hizi sana, yaani namaanisha hivi, halina power. Wewe inabidi upande la 720. Sema amen.
Amen.
Sasa hapa mdogo wangu, nadhani tumemaliza, na Mungu akubariki kule uendako.
Hata wewe Mungu akubariki pia.
Asante sana mdogo wangu.
Karibu.
Ndio maana nakukubalingi. Neno linasema usihukumu mtu kulingana na muonekano wake.
Amen.
Eh? Moyo wake unaweza kuwa umebeba makubwa. Sema amen.
Amen.
Haya mdogo wangu, nadhani tumemaliza, usije ukachelewa shule.
Ah, basi.
Siku nyingine
Ah, basi ngoja niwahi.
kidogo. Kwani nyumbani kwenyu ni wapi? Naweza nikapita pita hivi nikaleta maombi.
Kwetu nina huko chini.
Ehe. Ah, we usijali. Nikipita pita hivi naingia chapu tu maombi.
Haya. Wacha niwahi ili nisichelewe shuleni.
Tembea na neno la Bwana.
Mola sikumbi kalina wala sikumbi mavogi, nachokuomba uzima, alhamdulillah. Mi sikumbi madolali wala sikumbi mamilioni, mina kuomba vichenji, mkono weze kwenda kwa kinywa. Ila ukinibariki nyumba, tasema asante Baba, tasema asante Mungu, tasema asante, asante. Ukinipa pesa magali.